Kwenye mchezo wa jana wa kirafiki kati ya kikosi cha Malindi dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club, kuna sintofahamu ambayo iliweza kutokea kati ya Dejan Jojovic MZUNGU pamoja na bwana mkubwa OKRAH. Ni watu wawili ambao walionekana kama wanagombana hivi katika mchezo ule. Ni video ambayo inasambaa sana hivi sasa, wakionekana kuweza kugombana. Utafahamu mchezo huu uliweza kumalizika kwa 1-0, Simba Sports Club ikiweza kushinda na Soro Kapama dakika 14 ya mchezo akiweza kuipatia ushindi goli moja, ushindi wa goli moja Simba Sports Club. Na huu ni ugomvi ambao uliweza kuonekana wakileteana noma Dejan Jojovic MZUNGU pamoja na OKRAH. Niseme tu hichi ni kitendo cha kawaida, ijapokuwa maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na ugomvi huu, lakini hichi ni kitu cha kawaida sana kwa wachezaji wakubwa, timu kubwa ambao wana kiu ya kupata mafanikio. Ni kitu ambacho kinatokea all over the world. Kwa naweza kusema ni kitendo cha kawaida sana ambacho huwa kinatokea hata kwa wachezaji wakubwa duniani. Kama ni wafuatiliaji wa soka tutakuwa tunafahamu hili. Kwa Neymar pia ishawahi kutokea, Didier Drogba pia ishawahi kutokea. Kwa hivyo hivi ni vitu vya kawaida, na nimeona watu wengi wameweza kutoa maoni kutokana na hili. OSCAR ni moja pia ya mtu ambaye ametoa maoni kuhusiana na issue ya Dejan Jojovic. Bana, Dejan Jojovic unafahamu kwamba ni mchezaji ambaye hivi sasa anatazamwa sana na watu wengi pale Simba Sports Club, lakini nimeona hapa OSCAR ameweza kuzungumza. Nasikia Dejan Mtukazi jana alitaka kurusha ngumi Mchomoko. Yeah, hivyo ndivyo alivyoweza kugusia kuhusiana na issue ya Dejan Jojovic, na akaweza ku posti ya Dejan hapo, akaweza kusema kwamba nasikia Dejan Mtukazi jana alitaka kurusha ngumi Mchomoko. Ni kweli alitaka kurusha ngumi Mchomoko dhidi ya bwana mkubwa OKRAH, lakini hili ni jambo la kawaida kwa mtu ambaye anataka mafanikio. Dejan ni mtu ambaye analalamikiwa sana kwamba hafungi magoli, lakini kuna namna viungo wa Simba Sports Club inabidi hivi sasa waweze kusoma movement za Dejan Jojovic ili kusudi aweze kumpa pasi na aweze kufunga magoli. Niliona pia makosa mengi sana ya viungo wa Simba Sports Club. Kuna wakati Dejan yuko kwenye nafasi nzuri, lakini hatimaye viungo wa Simba walikuwa hampatii pasi ama hawamlishi vile ambavyo inatakiwa. Sijajua kama ni kwa makusudi au ni kwa bahati mbaya au hajajua movement zake, lakini amekuwa akiwa na mikimbio mizuri sana Dejan Jojovic. Kwa mtazamo wangu mimi amekuwa na mikimbio mizuri sana, isipokuwa viungo wa Simba Sports Club sijajua ni kwa nini, lakini MZUNGU endapo akiilishwa vizuri pengine anaweza kuwa ni mchezaji ambaye anafunga magoli mengi sana na ni mshambuliaji ambaye ni mzuri, ambaye anakaa kwenye nafasi. Kwa hivyo naweza kusema kwamba huyu ni mchezaji ambaye endapo wakimlisha vizuri, kwa viungo wa Simba akaweza kumlisha vizuri, unaweza kwa mfaidi, lakini endapo MZUNGU akiondoka, si kwa sababu ameshindwa kuwa mshambuliaji mzuri, lakini ni namna gani ambavyo viungo wa Simba wenyewe watazisoma movement zake na kuweza kumpatia pasi ambazo zitaweza kuleta matokeo mazuri ndani ya Simba Sports Club. Tupe pia mtazamo wako kuhusiana na Dejan Jojovic kutaka kurusha ngumi Mchomoko, namna gani bana? Tumpe nafasi bado kwenye ligi yetu? Yes, tumpe nafasi, lakini pia wewe tupe mtazamo wako, unamuonaje Dejan Jojovic MZUNGU? Tupe mtazamo hapo, na hivi ndivyo ilivyo.